Hope Channel Tanzania, karibu tena katika kipindi kizuri, kipindi cha Stadi za Maisha. Katika kipindi hiki cha Stadi za Maisha tunakuwa na watu mbalimbali ambao ni wabunifu lakini wanafanya kazi za mikono ambazo zinawasaidia hasa katika kupata vipato vyao vya maisha. Katika kipindi hiki tunazungumza na watu mbalimbali. Wapo watu ambao ni wabunifu tu bila hata kwenda shule, lakini pia tuna watu ambao wameenda shule lakini wakaamua kwamba yale waliyosomea wakatumia elimu ile kwa ajili ya kuanzisha vitu vingine ambavyo vinawaendeleza katika maisha yao. Kipindi kilichopita tulipata kufahamu mambo mbalimbali hususani yanayohusiana na ubunifu katika nyanja ya elimu. Miongoni mwa mambo ambayo yalikuwepo katika kipindi kilichopita ni kama haya yafuatayo.
Kwa pale kwenye sababu kwa nini hujakisoma hiki kitabu, ndipo tulipogundua changamoto hii kwamba mwingine anasema kwamba nilikuwa nyumbani mpaka giza limeingia, kwa usiku ulipoingia nikawa nashindwa kupata kwa sababu baba anasema kwamba unamaliza mafuta, au utakuta wengine wanasema kwamba sikuwa na mafuta ya taa, au mwingine anasema kwamba ni vigumu sana kutumia kibatari kusomea kila siku. Kwa hiyo pale tukagundua changamoto ni mwanga, na ndio inayoondoa ile hamasa ya watoto kupenda kusoma. Ya, kwa mfano, huu ni mfano wa mabegi yetu ya kwanza tulikuwa tunaitengeneza. Ili begi limetengenezwa kwa 70% ni takataka zilizotupwa, vitu ambavyo havitumiki tena. Kwa mfano hapa kuna vipande vya mifuko ya simenti ambayo haina kazi tena na inasababisha uchafuzi wa mazingira. Lakini mfuko huu kwanza una sifa zifuatazo. Kwanza unadumu, lakini pili haupitishi maji.
Na mtazamaji, hayo ndio ambayo tulikuwa nayo katika kipindi cha awali au kipindi cha kwanza ambacho tulikifanya hapa katika eneo hili la Nyegezi jijini Mwanza, eneo la Malimbe, ambapo tunakutana na kiwanda cha Soma Factories ambacho hiki kinadili na mambo mbalimbali. Kinatengeneza mabegi ambayo yanatumia sola ambayo yanaitwa Soma Bag, lakini pia inadili na kutengeneza uniform za wanafunzi, za wafanyakazi, halikadhalika pia wanatengeneza mabegi ya kawaida. Hivyo leo pia tumerejea hapa katika eneo hili kwa ajili ya kujionea kile ambacho kinaendelea. Tuliona mabegi yale ambayo tayari yametengenezwa na kipindi ambacho yalibuniwa mpaka yakatengenezwa. Hii leo tunaenda kuanza kuona jinsi ambavyo begi linaanza kutengenezwa, hatua ya kwanza mpaka hatua ya mwisho kabisa. Kumbuka uko nami Sifel Lusiu. Halikadhalika leo pia nitakuwa naye Innocent James ambaye huyu ni mwanzilishi katika Soma Factories ambayo inadili na vitu hivyo ambavyo tayari nimevitaja. Naam, karibu tena Innocent katika kipindi chetu hiki kizuri cha Stadi za Maisha.
Asante sana.
Tuambie, katika kipindi kilichopita tuliona mabegi yale ambayo tayari yalitengenezwa. Tuliona begi lilotengenezwa kwa mfuko wa simenti, halikadhalika tuliona begi ambalo limetengenezwa kwa mfumo wa sola ambalo unamsaidia mwanafunzi kusoma. Kumbuka taa hii inadumu kuwaka kwa masaa 6 ikiwa imechajiwa vizuri kwa jua la kawaida. Na sasa tuambie kwamba ulikuwa na mashine ngapi, ulianza mwaka gani, na mpaka leo sasa tunapoenda kiwandani una mashine ngapi?
Ya, kazi zetu za uzalishaji wa mabegi tulianza na mashine moja. Kwa taratibu taratibu tukaongeza mashine zikawa mashine 5, na hivyo tukawa tuna wafanyakazi 8, manake wafanyakazi wawili, mmoja anafanya cutting, mwingine anafanya finishing, na watano anakaa kwenye mashine, na mmoja akawa ni mimi ambaye mimi ni multipurpose. Na mpaka sasa hivi hatua tuliofikia tuna mashine 26 na tumeajiri jumla ya wafanyakazi 30.
Wow, ni hatua kubwa sana. Tuambie kwamba tunaelekea sasa kiwandani. Kiwandani hapo tutakutana na nini?
Ya, kiwandani kwa sasa, kwa hapa tunakoingia kuna baadhi ya shughuli ambazo huwa zinafanyika na ni zile shughuli ambazo zinachukua nafasi kubwa. Kwa mfano shughuli ya cutting inafanyikia humu ndani, utakuta shughuli ya production, yani ushonaji halisi sasa wa mabegi unafanyika humu ndani. Lakini pia hapo kiwandani ndipo tunapo Kutana kupanga zile designs, kama kuna issue yoyote inayohusiana na design au kama kuna changamoto yoyote labda kutengeneza begi fulani, basi tunajumuika pamoja na wanasoma wote, tunakaa pamoja, tunajaribu kujadili na kutatua kama ni changamoto labda ya quality au idadi au issue ya muda pia.
Mfumo wako Innocent hapa katika kiwanda chako hiki ukoje, hususan katika swala la uongozi? Wewe ni nani katika kiwanda hiki? Kwa sababu sasa pamoja na kwamba ni mwanzilishi, lakini unaweza kuwa na majukumu mengine, lakini pia uongozi umekaaje? Nani ambao unashirikiana nao katika kiwanda hiki kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa?
Aha, sasa hapa katika kiwanda chetu mimi ni kama managing director ambaye ninajaribu kudirect kila kitu, japo pia kwa upande mwingine nafanya kazi kwenye marketing. Lakini tuna idara kuu tatu. Idara ya kwanza ni idara ya designing ambao ni watu wanaofanya designing, wanaobuni, wanaoangalia mahitaji ya taasisi au mahitaji ya mteja na kubuni begi linaloendana na yale mahitaji yake. Na idara ya pili ni idara ya production, ambayo idara ya production inaanzia kwenye ukataji. Baada ya ukataji basi tunakuja moja kwa moja kwenye uzalishaji au utengenezaji wa mabegi halisi. Alafu mwisho tuna idara ya tatu ambayo ni finishing, ambayo yenyewe inahusiana na kukagua ubora na kuzihakiki kama begi zote ziko sawa. Na upande mwingine ni wa packaging na printing pia. Kwa hiyo pia tuna print kwa sababu kuna baadhi ya wateja au kama ni maduka makubwa au kama ni taasisi wanataka tuweke brand zao katika zile begi. Kwa hivyo hizo ndo idara zetu kubwa tatu, yani designing, production na finishing.
Okay, hapa katika kiwanda chako hiki binafsi tayari nimekwisha kuona kile ambacho kinafanyika hapa, na kwa faida ya mtazamaji pia tutaingia katika kiwanda chetu hiki na tutaona kile ambacho kinafanyika.
Sawa.
Kwa vijana ambao wanatutazama, wametufuatilia kuanzia awali, lakini pia wataona production yetu ambavyo inavyofanyika katika kiwanda hiki. Kwa kijana ambaye anatamani kufanya kitu kama hiki, unamwambiaje?
Tunapenda sana kuwakaribisha hapa kiwandani kwetu hapa Soma. Watakuja kujionea, watakuja kujifunza, na uzuri ni kwamba ubunifu hauna mipaka. Kuja hapa inaweza ikakusaidia aidha ukaungana na timu yetu au vile vile ukapata wazo la kwenda kuanzisha kitu chako mwenyewe. Na fursa ziko nyingi na soko pia ni kubwa, kila mtu duniani anabeba begi na shule ziko nyingi, wanafunzi wako kwa wingi sana. Lakini pia tunawakaribisha, wanaweza wakafika eneo la Malimbe karibu na chuo cha Mtakatifu Agustino, au wanaweza wakawasiliana na ofisi yetu moja kwa moja kwa simu namba 0744 707 495. Tunawakaribisha na pia tunataka kuwaambia kwamba usiogope kuanza na chochote kidogo ulichonacho. Kama una mtaji kidogo, haimaanishi kwamba hautaweza kufikia malengo yako. Sisi tulianza na mashine moja. Kwanza tulianza kabisa na tunaenda tunaomba mashine sehemu tunalipia kama ya kukodi. Mwisho wa siku tukanunua, lakini leo tuna mashine 26, tunazalisha maelfu ya mabegi kila mwezi. Kwa hiyo kuanza na kitu kidogo ndicho kinachosababisha mwanga, serikali, taasisi mbalimbali zinakuona, na ndipo hapo utaweza kujijengea soko, lakini pia kujipatia mtaji wa kuweza kuendelea kufanya kazi yako vizuri.
Mpaka sasa nini mpango wako wa baadaye?
Mpango wetu ni kuendeleza uzalishaji wetu, kujiimarisha, kuhakikisha kwamba tunaikuza brand yetu ya Soma inafahamika, lakini pia kuweza kuongeza ubunifu zaidi, kutengeneza bidhaa ambazo zinakwenda kutatua changamoto nyingi ambazo zinaikumba tasnia nzima ya elimu na hasa wanafunzi walioko maeneo ya vijijini. Kwa hiyo tunategemea kwamba tutatengeneza begi nyingi zaidi, lakini pia tuongeze ubora wakati huo tukishusha gharama kadiri inavyowezekana, ili kila mtu aweze kufikiwa na huduma yetu na aweze kunufaika na bidhaa ya Kitanzania.
Innocent, unafurahia kile unachokifanya au unafanya kwa sababu kinakupatia kipato katika maisha yako?
Ninakifurahia sana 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 kwa kweli. Mi mwenyewe sidhani kama kuna siku nakuwa niko kazini. Kila siku ni kama niko ninafanya burudani, yani ninaishi maisha bila kufanya kazi, kwa sababu wanasema kwamba unapofanya kitu unachokipenda unakuwa uko kwenye likizo maisha yako yote. Kwa hiyo kazi tunayoifanya mimi na pia vijana wetu wa Soma huwa tunafurahia sana, na mara nyingi sana tumekuwa tukijitahidi kuongeza ubora, kuongeza Juhudi katika kuhakikisha kwamba kazi yetu inadumu, kwa sababu tukija kuipoteza manake tutaondoa ile ladha ambayo tunakuwa tuko nayo kila siku ya kufurahia kazi yetu ya uzalishaji wa mabegi.
Innocent, umesomea mambo ya ugavi na una cheti chako, una degree yako ya ugavi ambayo umepata katika chuo kikubwa kabisa hiki ambacho kiko hapa jijini Mwanza. Leo ikitokea mtu anataka kukuajiri ili utoke hapa Soma akakuajiri mahali pengine, upo tayari?
Ni swali zuri sana, lakini kwa mazingira na kwa hatua ambayo tumefikia, hata kama tungekuwa bado tuko nyuma, kusingekuwa na uwezekano wote wa mtu yote kunishawishi kutoka sasa kwenye kampuni ambayo tayari tumeshaitengeneza kwenda kuajiriwa. Nadhani sio mimi tu, hata vijana wetu hawataweza kukubali kwanza, kwa sababu maanake ni kwamba mimi nikitoka nikaenda kuajiriwa, au kama kampuni itaondolewa hii, maanake watu wote hawa wataenda upya kutafuta ajira. Lakini kwa kweli jibu la swali lako ni hapana, hatuwezi tukatoka tena kwenda kuajiriwa kutoka hapa sasa.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, hivyo ndivyo ambavyo tumeona jinsi ambavyo kiwanda hiki kimeanza mpaka hapa kilipofikia. Na sasa tunaenda moja kwa moja kuona kiwanda kilivyo, namna kinavyozalisha kuanzia hatua ya kwanza mpaka ya mwisho. Kumbuka uko nami Sifel Lucille, hali kadhalika uko naye Innocent James ambaye huyo ni mwanzilishi na mkurugenzi mtendaji katika Soma Factory. Ungana nasi, hizi ni stadi za maisha, twende tukajionee yanayojiri katika kiwanda. Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tayari tuko ndani ya kiwanda chetu hiki ambacho kinatengeneza mabegi pamoja na uniform. Nini kinachojiri humu ndani? Basi tutaenda kukifahamu moja kwa moja. Tumeingia sasa ndani ya kiwanda hiki. Tuambie hatua zilizopo humu ni tunaanzia wapi mpaka begi linapokamilika?
Hatua yetu kwanza inaanza kwenye upande wa marketing, kwa sababu sisi huwa tunataka tutengeneze bidhaa ambayo inakwenda kukidhi mahitaji ya mtumiaji moja kwa moja. Kwa hiyo bahati nzuri mimi mwenyewe nafanya kazi kwenye marketing, kwa hiyo ninakwenda kwenye taasisi au mtaani na kwenda na kusanya maelekezo. Kwa mfano kama labda ni shule, na kwenda kuangalia, je, shule hii rangi zake zikoje, uniform zake zikoje, kipato cha wazazi wanaosomesha watoto kwenye shule hii kikoje. Then hao maelezo yote nayachukua nampelekea moja kwa moja mtu wetu wa designing, ambaye yeye sasa kutokana na yale maelezo basi anakaa chini na kamati yake ya ubunifu ambayo ni kamati ya watu watatu, wanakaa wana design begi ambalo linaweza likakidhi mahitaji ya ile taasisi au wale wateja niliotoka kuwaona.
Okay. Baada ya kumsikia Innocent ambaye pia anashughulika na mambo ya masoko, sasa tunaenda moja kwa moja kwa mbunifu wa mabegi, anatueleza vigezo na nini anachoangalia anapoenda kutengeneza begi na aina ya begi ambalo linahitajika. Utajitambulisha unaitwa nani, lakini pia utatueleza kile ambacho hasa unakifanya katika kitengo chako.
Kwa majina naitwa Kalunda Asmani Ali, ni designer wa Soma Bags. Nipo hapa kutengeneza begi yoyote ninayoletewa. Kwanza tunatengeneza begi ya wanafunzi, ya wadada, wasafiri, hata watu wazima. Kwa mfano kwenye begi la mwanafunzi tunazingatia vitu vinne. Cha kwanza, ubora, maana watoto wa shule kuna ile kuchana begi kipindi wanacheza cheza. Kwa hiyo tunazingatia cha kwanza, tunaangalia ubora wao. Tunawekea kuna kitu kimoja cha kuzuia, kwa sababu ubora wa madaftari yao pia yasiweze kufanyaje kuloa. Kuna kitu tunakiweka ambacho lile begi hata kama itakutana na mvua kiasi gani, daftari ndani haiwezi kufanyaje kuloa. Pili, tunaangalia rangi ya shule ambao wamefanyaje, wameichagua wao kama wao. Kingine tunachozingatia, tunaangalia tena material. Kuna material ambazo unaweza kumpa mtu mzima na mtoto. Ile material ya mwanafunzi inakuwa quality zaidi kuliko ile, yani inakuwa bora, yani haiwezi kuchanika, haiwezi kufanya chochote. Kwenye begi ya mtu mzima tunaangalia tena na yenyewe ubora vile vile. Tunaweka, yani Tunaweka kama vile vile tunachoweka kule kwenye begi ya mwanafunzi ule mdogo, lakini tunaboresha zaidi kwa sababu yenyewe itakuwa kuna mfuko wa laptop, kutakuwa kuna vitu vingi yani vimeongezwa kuliko vya mtoto, kwa sababu kwa mtoto kunaweka tu chana chana mifuko ile ya maji, lakini kwa mtu mzima tunaongeza mifuko, maana na vitu vingi vya kuweka kama vya ofisi. Pia begi la safari tunazingatia ubora wa material, maana mabegi mengi ya safari yanawekwaga kwenye buti. Tunazingatia ule ubora, isije ikawekwa sehemu yenye kukutana na chuma ikachanwa. Tunazingatia kitambaa chetu, yani kinakuwa kile bora zaidi. Kipindi mtu wa masoko anapoenda kutafuta kitambaa, anaangalia kitu gani kinachofaa kwenye begi la begi la safari, begi la shule na begi la watu wazima. Tunazingatia hivyo vitu vitatu. Na upande wa hao wadada, mara nyingi wenyewe tunaangalia rangi, maana wadada wengi wanapenda rangi nzuri, vitenge hivyo tunachanganya, tunawashonia pia, tunaweka vitu vyao wanavyovihitaji, tunazingatia.
Baada ya kuona maelezo hayo kutoka kwa designer ambaye ana design begi liweje, hatua inayofuata tunaenda kuona namna ambavyo kitambaa kile kinakatwa kwa ajili ya kwenda kutengeneza begi moja kwa moja. Lakini hapa pia tutakuwa na mtu ambaye atatuelezea kwamba ni vitu gani au vigezo gani vinavyozingatiwa katika ukataji hasa wa begi, kwa sababu hapa kuna mabegi, lakini pia atatuelezea pia ukataji wa nguo, mfano uniform.
Kwa majina yangu naitwa Kolita Kesi Magembe. Niko hapa kwa ajili ya kukatia begi pia na uniform. Hivi hapa vipande tayari nishavikatia. Hivi viko tayari kusambazwa kwa washonaji, wanaanza kazi. Pia nikishamaliza kukatia hivi vipande hivi, nawasambazia kwenye mashine zao, wanakuwa tayari kushona, vinakuwa viko tayari. Hata vile vile uniform nikishakatia hivyo na wasambazia tena, wanaanza kushona. Pia uniform tunaweza kutumia hii mashine, inatumika kwenye begi, inatumika kwenye uniform. Na ni mashine bora, inakata vizuri. Hiki kitengo kukatia na nili begi hakina ugumu sana, kwa sababu kuna mashine. Hii mashine inaufanya wepesi sana kukatia, ila japo hakuna mashine hii, inabidi tutumie mkasi ambao ni huu. Tukitumia mkasi, yani inachukua muda kwa sababu unakuwa unakatia kitambaa kimoja kimoja. Lakini kama tuna mashine hii, tunaweza kudouble hata vitambaa vitano vikakatwa kwa wakati mmoja. Kwa mfano hivi vipande hivi ambavyo nimeviandaa hivi hapa vinatoa begi 50 na viko tayari.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, baada ya kuona namna ambavyo vitambaa hivi vinakatwa, vikiwemo vitambaa vya mabegi lakini na vitambaa vya nguo, tumeona vitambaa hapo karibia ambavyo vinatoa mabegi karibia 50. Tumeviona hapo kwa kitengo hicho cha ukataji. Sasa tunakuja hapa kwa fundi ambaye sasa moja kwa moja anaenda kushona. Yeye huyu atatuelezea hatua kwa hatua anapoletewa kitambaa, nini kinaanza, anashona nini mpaka kufikia hatua ya mwisho katika upande wa begi, lakini pia halikadhalika katika upande wa ushonaji wa uniform kama hii ambayo nimeivaa. Karibu ungana nasi. Karibu ujitambulishe, unaitwa nani, lakini pia utueleze sasa nini kinafanyika katika mashine hizi.
Kwa majina naitwa Nuru Malia, ni mfanyakazi kutoka Soma Factories. Hapa naweza kuelezea process zote za kuanzia mwanzo mpaka mwisho wakati wa kushona begi pamoja na uniform. Mkataji anapomaliza kukata begi, anavisambaza vitambaa vyote katika cherehani zote, kila mtu kwa kipande chake. Kwa mfano, mimi hapa kuna zipu naishona, naiunga katika kitambaa. Baada ya hapo, kuna kipande kingine kinafuatia nyuma yangu ambapo tutatoa hii zipu, tutaiunganisha kwa kipande kingine, hivyo hivyo mpaka mwisho wa cherehani ya mwisho, hatimaye inakamilika begi nzima. Baada ya kushona vipande hivi, tunachukua kipande kimoja baada ya kingine, jinsi vinavyotegemeana, tunaanza kuunga kutoka sehemu moja mpaka sehemu nyingine mpaka kufikia sehemu ya kumaliza begi zima na kupeleka katika sehemu ya finishing. Yupo mtu ambaye yani hivyo hivyo tunavyoshona kila mtu kipande chake, wapo pia wanaounga hizi begi na kufanya finishing, pia yupo mtu mwingine.
Okay. Kwa siku mnaweza mkashona mabegi mangapi?
30 mpaka 40.
30 mpaka 40 kwa siku.
Sometimes inategemeana na oda ya begi tulizonazo. Kama ni nyingi sana tunashona mpaka 50.
Okay. Na process ya ushonaji wa nguo yenyewe ikoje sasa?
Prosesi ya ushonaji wa nguo haina kazi sana kama begi. Kwa mfano hii shati yako uliovaa ina vipande vichache sana, ni mkono, kola na hii bodi ya chini. Haina process nyingi kama za begi, kwa hiyo inakuwa nyepesi zaidi kuliko begi.
Kwa hiyo shati unaweza kushona kwa muda gani?
Shati moja unaweza kuishona kwa masaa 2 ikakamilika kila kitu mpaka finishing.
Lakini begi moja?
Kukamilika kwa hili begi unavyoliona mzunguko wake kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwa wastani tunatumia masaa 2 mpaka 3.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, tunaelekea mwishoni mwishoni mwa hatua hizi za utengenezaji wa begi pamoja na uniform. Tumeingia katika kiwanda au ukajionea jinsi ambavyo shughuli za kiwandani zinavyofanyika. Mashine ziko pale, tumeona mafundi wako pale, jinsi wanavyoshona begi, tumeona namna ambavyo wanashona kipande kimoja kimoja mpaka begi linapokamilika. Sasa kabla ya begi kukufikia sokoni, kuna chumba maalum hapa ambacho hiki kinatumika kama TBS ya kuthibitisha kwamba hili begi linamfaa au linafaa kwenda sokoni. Sasa Innocent, tueleze kwamba chumba hiki kazi yake hasa ni nini? Mimi nakuelezea tu kama ni TBS, nimekiona kama hivyo, lakini kazi kubwa zinazofanyika hapa ni nini?
Ya mtangazaji, kama tulivyoeleza kwamba tunazingatia sana ubora, na ubora hautoki kiwandani. Ubora unatokana na ule ukaguzi wa mwisho unaofanywa kuhakikisha kwamba kweli bidhaa yetu ina ubora wa hali ya juu. Kwa hiyo hiki chumba ndicho chumba cha ukaguzi, wanakagua kwamba je, imekidhi vile viwango vya ubora tulivyovitaka. Na basi baada ya kukidhi hivyo wanaifanyia printing. Kama unaona hapa kuna begi tayari limeshakuwa printed na logo ya shule, na baada ya kuwa printed basi inakwenda moja kwa moja kwenye hatua yetu ya mwisho ambayo ni hatua ya packaging.
Okay, sasa moja kwa moja tutaungana na muhusika sasa wa chumba hiki atueleze kwa undani zaidi kwamba katika hatua hii au katika chumba hiki ubora huo au wanauthibitishaji wanatumia vigezo gani kuangalia kwamba hiki kitu kiko sawa au hakiko sawa. Karibu ungana nasi.
Asante mtangazaji, kwa majina naitwa Monica Matias. Ni msimamizi wa kitengo cha mambo ya finishing pamoja na packaging. Kama mlivyoona kule kiwandani, begi likishatoka kule linakuja huku kwa ajili ya ukaguzi na kwa ajili ya packaging na finishing. Begi likishafika huku, kwa kitu ninachokifanya mimi, nalikagua kwanza begi jinsi lilivyo, kama lina makosa au kama lina kasoro yoyote, ninalichukua, ninaliweka kwa watu wangu, nina timu yangu, watu wa repair, nawapatieni, wanalifanyia repair. Likishafanywa repair, linakuja hapa kwa ajili ya printing. Likishatoka kwenye printing, linakuja kwenye packaging.
Kwa nini hulirudishi kiwandani kule, badala yake unawapa hawa watu wa timu ambao iko hapa karibu yako?
Asirudishi kule kwa sababu nina timu, kuna timu maalum, hiyo timu kwa ajili ya repair, na ndio maana huku sehemu ya packaging na finishing tumeweka mashine kwa ajili ya repair ya mabegi ambayo yatakokuwa yamekuja huku.
Mtazamaji, baada ya hatua hii begi letu sasa limekamilika tayari kwa kukufikia wewe mtazamaji ambaye unaenda kulinunua. Lakini kwa kuzingatia ubora zaidi, iko hatua ya mwisho kabisa ambayo tunapeleka begi hili ili likaweze kufungashwa vizuri kwa ajili ya kukufikia wewe mtazamaji, begi letu likiwa safi, likiwa na hadhi na mfumo ambao umetoka nao kiwandani. Ungana nasi uone jinsi ambavyo begi hili linafanyiwa packaging kwa ajili ya kukufikia wewe.
Okay, asante. Kwa majina naitwa Francis Enos Yota Masumbuko. Ya baada ya kuwa tumemaliza mkaguzi wetu kwa ajili ya kuangalia ubora na linavyofanania kana kwamba hakuna makosa yoyote ambayo inaweza ikawa kwenye begi. Ninachokifanya mimi ni moja kwa moja kuliweka kwenye package ili kwa ajili ya kukufikia wewe mteja. Na tunazingatia sana ubora wa kazi yetu kwa sababu tuna sehemu nyingi ambapo mabegi yetu yanaelekea, yanaenda mikoani kwa ajili ya kuweka ule ubora zaidi kwamba begi isifike imechafuka au imeharibika kwa namna yoyote ile, tunaiweka kwenye packaging ili zuia hayo yote kwa ajili ya vumbi.
Yes.
Mtazamaji, hiyo ndiyo hatua ya mwisho kabisa ambayo inafuata baada ya begi sasa kukamilika, kukaguliwa na kutoka kiwandani. Na hapo mtu wa mwisho kabisa anahakikisha kwamba begi linasafirishwa likiwa katika ubora. Kwa hiyo linawekwa katika mifuko maalum ambayo itahakikisha begi hili linafika likiwa salama, likiwa sio chafu. Basi na hiyo ndio inakuwa hatua ya mwisho kabisa, na begi moja kwa moja linakufikia sokoni kwako, na wewe unaenda pale unalinunua, unalitumia kwa ajili ya matumizi yako ya ofisi, kwa ajili ya matumizi ya shule, lakini pia hata matumizi ya safari zako ndogo ndogo na hata safari za mikoani.
Ya, kama ulivyoona nimekwisha kuweka packaging yangu vizuri na hapa begi liko tayari kwa ajili ya kufanywa biashara yoyote ile.
Mtazamaji wa Hope Channel Tanzania, kufikia hapo sisi hatuna la ziada. Nimekupitisha katika maeneo mbalimbali ya kiwanda hiki, hakika umejionea mwenyewe vile ambavyo vinaendelea. Kubwa zaidi tumeona katika kiwanda hiki kuna sehemu nzuri sana kabisa ambayo ni hii ambayo tulioketi sasa, sehemu ya TBS ya kuhakikisha kwamba begi lililotengenezwa linafaa kwenda kwa mtumiaji, nguo iliyotengenezwa inafaa kwenda kwa mtumiaji, na tukaona mpaka hatua ya mwisho ambapo begi letu liko tayari kwa ajili ya kufikia wewe mtazamaji, kufika pale sokoni kwako na wewe kulitumia. Halikadhalika uniform aliyoishika hapa Bwana Innocent iko tayari kabisa kwa ajili ya kwenda kumfikia mwanafunzi na kuivaa na kuendelea kufurahia maisha yake ya shule. Nini neno lako la mwisho hususan kwa mtazamaji anayekutazama sasa?
Mimi neno langu la mwisho kwa mtazamaji, na vitu viwili ambavyo nitapenda kusisitiza ni focus. Lakini focus, hakikisha kwamba una malengo fulani na unafanya kazi kwa yale malengo yako. Lakini cha pili pia ni discipline, kwa sababu nidhamu ni muhimu sana katika kufanya kila kitu chochote. Hutaweza kufanikiwa kufanya chochote kile bila kuwa na nidhamu, kwa sababu nina uhakika na mimi ni mmoja kati ya wanufaika kwamba hata serikali na jamii yetu na wateja wako tayari kutupa sapoti ya kutosha. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi wa kuanza kwa kile chochote kidogo tulichonacho. Mwisho wa siku basi unaweza ukajikuta watu wakakusapoti, wakakunyanyua, na mwisho wa siku basi unaweza ukafikia malengo yako na ukaendelea mbele, hasa hata kama ni kuvuka mipaka ya Tanzania na kufanya kazi na wateja wa kimataifa.
Okay, Innocent, nikushukuru sana kwa kutukaribisha katika kiwanda chako na kujionea yale yanayoendelea hapa.
Asante sana. Asante sana.
Sina la ziada. Nyuma ya kamera alikuwepo Hussein Karia, ulikuwa nami Sifelo Sio, hali kadhalika na Innocent James ambaye yeye ni mwanzilishi wa kiwanda hiki ambacho kiko hapa jijini Mwanza katika eneo la Nyegezi Malinde. Mpaka wakati mwingine nikwambie usiondoke kando ya runinga yako, endelea kuiangalia Hope Channel Tanzania, runinga ibadilishayo maisha yako.